Madam, madam usimpeleke.
Mimi nakugharamia kwa kila kitu, kwa kila kitu.
Madam, hey, usimpige madam, madam, madam.
Twende.
Madam, madam, msikilize bwana.
Zompa niache. Zompa. Ah, naomba uniache, nakuheshimu.
Hebu mfanyie fair kidogo.
Nakuheshimu nakwambia.
Watajaa watu.
Nakuheshimu, naomba uniache, sitaki. Twende.
Sasa usimpeleke hivyo madam.
Wewe si malaya, wewe si malaya. Wewe si malaya.
Madam, madam usimpeleke.
Mimi nakugharamia kwa kila kitu, kwa kila kitu.
Madam, hey, usimpige bwana madam.
Twende. Sitaki.
Madam, madam, madam. Hii sio nzuri bwana madam. Madam wewe.
Zompa, sitaki.
Hem, chukua kiatu chako, chukua kiatu.
Mimi nakwambia sitaki.
Chukua kiatu chako kile pale.
Wewe na atanilipa kila kitu changu.
Sasa muelewa basi.
Twende.
Sasa unatukaribishana hivi bwana.
Wewe. Toa kila kitu changu kinachonihusu mimi.
Sikia, nisikilize.
Hebu.
Subiri, jamani tuzungumze basi tupate mwafaka jamani, sio vizuri jamani.
Naomba toa, toa.
Sasa ndo
Madam.
Ah, nimeshafuga maradhi sana, hapana kwa kweli.
tunaipeleka kwa wapi hivi?
E bana, kwa wewe ambaye unatamani kumiliki akaunti ya YouTube ya kulipwa na hujui uanzie wapi, ama wewe ambaye tayari una akaunti yako ya YouTube unahitaji kupata views pamoja na subscribers, fanya kuchukua namba yangu hapo chini ni cheki, then tuweke mchongo sawa bin sawia. Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Ai bwana, tuko pande za East Africa Commercial and Logistics ya soko la Wachina hapa Ubungo. Niko na dada yangu hapa jamani, aliweza kunitafuta hapa madam. Niambia bwana Zompa, mimi na kipengele changu, naomba tuonane na jambo langu anataka tuliweke sawa. So nikasema so swala cha Ntimbe hapa nionane na madam nimsikilize, je, ana jambo gani na kipengele chake kimekaa kaa vipi, ili tuweze kukiweka sawa bin sawia. Madam, mambo vipi?
Safi, habari.
Fresh, uko poa?
Niko poa, tuseme niko poa au siko poa vile, yote yanawezekana.
Uko katika wakati. Kwa hiyo sasa madam, mimi simu yako bwana ilinistua sana, kwa sababu umenipigia simu kiasi kwamba ulikuwa kuna kitu ambacho kimekuvuruga sana ama kimekuchanganya sana. Na mara nilivyokuambia basi madam tufanye kesho, hamna mchuzi ulio bado wa moto. Ah, umenistua yani. Huo mchuzi ambao unatakiwa kunywewa bado wa moto. Ni mchuzi wa supu au inakuwaje? Maana mimi sijaelewa kabisa. Nikasema ngoja nikamsikilize. Kwa sababu yeye mwenyewe hajapoa na mimi ngoja nikamsikilize. Kwa naomba uniambie madam, ni situation gani ambayo imekufanya umtafute Zompa na tuko hapa ili tujue tunafanya vipi.
Bwana, Zompa ni mtetezi wa wanyonge. Kwa mimi nikaona nisizunguke sana, kesi yangu nikuletee wewe.
Ya. Ndio.
Mimi nina mahusiano yangu na mwanaume wangu, namgharamia kila kitu unavyoniona.
Ndio. Kila kitu.
Si mavazi, si chakula, si vitu vya ndani, sio kodi, mpaka anapolala pale.
Eh bwana. Ndio.
Mimi hapa. Imagine leo namfumania na mtoto mwingine.
Eh.
Licha ya yote nakuta na message kabisa wanachati. Hiyo imekaaje kwa upande wako?
Eh bwana, hiyo sio nzuri.
Kwa hiyo nikaona sitaki kuzunguka sana, labda nimpigie sijui nizungumze naye. Nikasema ngoja nikutafute wewe ili unikutanishe naye huyu mtoto ambaye anayemchanganya mimi mtu wangu kiasi kwamba hatuli vizuri tukashiba.
Yeah. Yeah.
Yaani sina kitu chochote ninachokifanya cha msingi zaidi yake yeye, anamwaza yeye huyo mwanamke wake. Alafu ukiangalia mimi ndo nagharamia kila kitu.
Kila kitu.
Imagine nitoe mimi hela alafu yeye ampe mwanamke mwingine.
Kwa hiyo umekuta wanachati na hizo SMS zilikuwa zinaashiria kwamba ni wapenzi.
Mambo kwa ushahidi.
E, mambo kwa ushahidi.
Uzuri? Ehe.
Acha tuone.
Sitaki kuzunguka eti nianze kujielezea.
Eh bana, mambo kwa ushahidi ya mkeka huu hapa. Mkeka huu hapa. E bana, mimi ngoja nisome. Hapa inaonekana kuna bibi hapa ametuma message anasema, kipenzi vipi? Mbona kimya tangu jana alafu hujanijibu chochote. Sijui nini ambacho kinaendelea, si nimekwambia kwamba nina kipengele? Jamaa amejibu hapa chini, no, biashara jana haijaenda vizuri, lakini ikikaa sawa nitakutumia. Inaonekana kuna muamala unatakiwa utumwe hapa.
Unaona? Unaona sasa? Mimi nagharamia huyu mwanaume leo anataka kumtumia mwanamke mwingine hela.
Bwana shika, mimi niishie hapa. Inaonekana jamaa anataka atume muamala na anasema biashara haijaenda vizuri. Mchizi wako ni mfanya biashara?
Biashara nimemfungulia mimi, duka langu mwenyewe nimempa yeye asimamie. Kila siku faida siioni. Kila siku ananiambia mimi hasara, ananieleza vipengele vyake ambavyo mimi sivielewi. Kumbe chini ya kapeti kuna hela anazitoa anatuma sehemu nyingine. Sasa mimi namtaka huyo mwanamke. Zompa, nimekuamini mpaka nimekupata wewe. Namtaka huyu demu hapa.
Yaani yeye anagharamikiwa afu na yeye anagharamikia. Hii ndio ile unayempenda akampenda mwingine, ndio hii sasa. Bwana mpole sana. Mimi najua na jinsi gani ambavyo wewe unaumia. Na hii sio wewe tu, hata mimi. Kama kuna mtu ambaye mimi nampenda sana na natumia gharama kwake, of course nikigundua kama kuna mtu mwingine ambaye ananicheat naye lazima niume yani. Kwa najaribu kufeel vipi ambavyo wewe unaweza kujisikia kutokana na hichi kipengele chako. So namba za huyo bibi umeweza kuzichukua?
Ninazo namba zake.
Unazo na haujawahi kumtafuta?
Hata siku moja sijawahi. Maana kutafuta wewe mimi nataka tulimalize tukiwa mimi na wewe.
Kwa sababu unataka tufanyeje? Tumuite jamaa hapa ama tumuite nani huyo mchumba tumuone kwanza. Anafananaje mpaka anapewa mapesa ambayo yanatoka kwako yanaenda kwake.
Namtaka kwanza nimuone huyo binti. Mwanaume wangu kavurugwa na nini kwake kiasi kwamba niache mimi amtafute yeye.
Na uzuri huo na bado hela unampa.
Anafananaje na mimi? Nataka nimuone.
Bwana inoma sana jamani. Kwa hiyo tupo na kipengele cha madam na mmemsikia kwamba yeye kuna mchizi wake anamgharamikia kwa kila kitu, ila mchizi amezingua. So madam anamuomba Zompa aweze kumuita hapa huyo bibie, si ndo mchepuko huyo mchizi wake. Afike hapa kwanza tumuone sisi na nyinyi. Je, anafananaje? Na kwa nini mchizi anatoa hela huku anapeleka huku? Tunataka tujue sababu. Na ukishajua madam nini ambacho unataka ufanye, maana kwa unamizuka usije ukampiga mtu na chupa hapa madam.
Niache kwa hasira nilokuwa nayo. Hey, sijui nini.
Kwa mimi nafikiri ni kumuona na kupiga naye tu story tuka prove kama ni kweli, then tujue tunafanyaje, au sio?
Tunajua uyahakikishe ndipo uyafikishe.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kwa ushahidi nijue kweli nachitiwa.
Basi sawa, haina shida. Sasa tujikaushe. Mimi nataka nifanye hivi kwa sababu sidhani kama atakuwa anakujua huyo mtu. Sidhani, yani huyo bibi sidhani kama atakuwa anakufahamu wewe. Nataka nimdanganye, nimwambie bwana hapa kuna surprise yako. Na wewe pia nataka wewe ndio uongee. Nataka wewe ndio uongee. Habari dada, kuna akisikia mwanamke mwenzie na umempigia simu atakuwa na confidence ya kuja. Au mimi nitasaidia kuongea kidogo. Bana bana, tuna zawadi yako hapa, tuko maeneo ya Ubungo. Kuna mtu ametuagiza tukuletee zawadi, so chukua usafiri njoo hapa uje kuchukua zawadi yako na nauli tutagharamikia sisi. Mimi na imani atakuja tu, hawezi akachomoa. Sijui simu niweke huku inanisumbua.
Itakuwa vizuri kama ukizungumza naye wewe.
Itakuwa vizuri nikiongea mimi. Basi acha
hatuwezi kuongea lugha moja tukaelewana.
Sawa. Mpige tu kwenye simu yako, sidhani kama atakuwa na hiyo namba. Akiwa na namba ni swala lingine, itabidi tumuite jamaa hapa, yeye ndo atuletee huyo mtu hapa.
Sawa.
Yeah. So tunaenda kumpigia simu jamaa, tunaenda kumpigia simu jamaa and then tujue ni jambo gani ambalo linakwenda kujiri. No, so jamaa tunampigia simu bibie kwanza aje. Kwani simu inaita, bado mtia loud speaker tumsikie hapa. Hey, huyu akajichanganya kwa madam jamani. Angejua. Hello, habari?
Salama.
Ah, dadangu, sisi ni tupo hapa, tuna zawadi yako tumeagizwa tukuletee. Tuko maeneo ya Ubungo hapa soko la Wachina. So niko mimi, niko na wenzangu. Nasema tuko maeneo ya Ubungo hapa soko la Wachina. Kuna zawadi yako tumeagizwa tukuletee. Kwa nakuomba popote ulipo uweze kuchukua usafiri na gharama za usafiri zitakuwa ni juu yetu sisi. Tutarudisha nauli yako. Uje hapa kwa ajili ya kuipokea zawadi yako. Kwa niko na madam hapa anaweza kukueleza pia. Mwambie.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, kuna surprise yako tunakusubiri hapa Ubungo.
Ah, nakuja sasa hivi.
Ah, karibu.
Ah, basi po ukifika tu hapa nijulishe nje nikupokee. Soko la Wachina hapa. Sawa?
Nauli.
Ah, nauli tutakurudishia, usijali. Chukua tu usafiri, ukifika nipigie mimi nije nikulipie usafiri.
Haya, poa.
Haya.
Ya kipengele jamani, kimenyooka kabisa, kimekaa sawa pinsawia. Bibi amekubali kutia miguu hapa. So madam bibi anakuja, lakini bwana mizuka hebu ipunguze kidogo. Mimi mwenyewe unanitisha ujue hapa.
Hamna.
Maana ujue mtu akishakuwa akashatumia gharama zake kwenye kufanya jambo fulani, afu inakuja kutokea mazession kama haya, kidogo inakuwa sio nzuri ujue.
Haina shida, kuwa na amani tu.
Au sio? Na wewe na jamaa mmedumu kwa muda gani na huyo mshikaji? Mpaka unamfanyia hivyo vitu, ulikuwa unamwamini before ama?
Mwanzo nilikuwa simwamini. Ila unajua mapenzi bwana, kadri siku zinavyoenda ndio anazidi kutanuka. Kwa hiyo na miaka naye kama 5 hivi.
Ah, muda mrefu sana.
Tunajenga, tunapanga, tunapangua, vitu vingine vinaenda. Lakini sasa kuna baadhi ya miezi ya nyuma naona amebadilika tofauti na vile mwanzo nilivyomzoea. Kiasi kwamba yani anaenda dukani anauza, akija ananiambia kila siku hasara.
Yaani anakuletea stories za hasara.
Kila siku biashara haijaenda sijui na akiangalia duka mzigo unaisha. Ananiambia biashara hamna. Nikaamua sasa kumchunguza. Nimefanya kazi kumpekua pekua sana hivi. Mimi sipendagi kushika simu ya mwanaume wangu.
Ndio.
Najua lile ni bomu. Lakini kwa anavyonionyesha imenibidi mimi nichukue simu nianze kupekua. Kila siku napekua napekua ndo nakuja kukutana na hiki kitu.
Ah. Aro kweli sio poa. Hongera kwa uchunguzi na pole kwa hicho ambacho umeweza kuigundua. Aisee sio poa. Okay, lakini ngoja dada afike then tujue tunafanya vipi. Na nina imani tutapata mwafaka kama tutapata njia ambayo tutajua tunafanya. Jamani, tupo tunamsubiria bidada, tumeshampigia simu na amesema anakuja. So acha tu take time tumsubiri and then akifika hapa atuendelee na jambo letu, tujue nini ambacho tunaweza tukafanya.
Ya, kikubwa ni muone tu anafananaje.
Ya, anatakiwa aonekane anafanania vipi.
Kiasi kwamba yule bwana anashtuka.
Basi poa, acha tumsubiri mchizi. Oh, jamani, huyu dada ametupigia simu hapa. Ametupigia simu, amesema kwamba amekaribia na anaingia hapa. Kwa acha mimi nikamchukue, nimclear na mausafiri na nini. Then aje madam, mimi naomba akija tupige naye kwanza story, tumuhoji kwanza maswali. Umeona, ili tuweze kugundua pengine hata yeye pia hana anachokielewa. Ushansoma? Maana ni mtoto wa kike anatongozwa tu. Umeona? Ya, kwa aje kwanza hapa naye tumpige maswali, tumuhoji fresh. Kuna kitu tunaweza tukagundua kutoka kwake. Kwa sababu yeye si hakujui.
Haya ni
Ya, kwa atafunguka tu.
Anapiga.
Kapiga. Ushafika?
Nimeshafika hapa.
Ah, ngoja ngukuli. Hivi una hela yoyote hapo mfukoni unisaidie afu mimi nikurudishie huko?
Ninayo.
Ah, basi lipa afu nakurudishia. Mimi nakuja. Pandisha ngazi, nakuja nani utakutana kwenye ngazi hapo.
Haya, sawa.
Haya. Ngoja nimfuate huyo. Ngoja nimfuate. Nakuja tajiri.
Sawa.
Tajiri, naona umetoa kinywaji mezani. Mama, unajiandaa kupiga mtu wewe. Madam mimi ananitisha. Madam ananitisha. Madam ananitisha. Hili ndio soko la ma content creator. Kama wote. Noma. Kama kazi. Katoka kako wapi aka? Eh? Katoka kako wapi? Eh? Samani, wewe ndo mgeni wangu?
Ndo mimi.
Masi mimi nimeiacha. Ndio wewe uchukua zawadi? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nona.
Nona, wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye simu, si ndio?
Ndo mimi hapa.
Okay, twenzetu. Jamani, haka ndo kadada ketu ndo kale ambacho kamekuja kwa ajili ya kuchukua zawadi, amekuja kufanywa surprise na bebi wake. Jamani, bebi wako anakupenda sana.
Ananipenda sana.
Sana.
Sana kabisa, ila
Unampenda sana. Hem, neno moja kwake.
Nampenda sana. Mimi ndo mwanamke wake peke yake.
Unaweza ukaotea ni zawadi gani ambayo labda ameiandaa mpaka anatutuma sisi, tunaacha shughuli zetu na nini. Unaweza ukaotea ni zawadi gani ambayo ameiandaa kwa ajili yako?
About gift, I don't know. Zawadi mwenyewe naenda ndo nikaione.
Ukaione.
Eh.
Unasoma?
Niko chuo.
Chuo unasoma wapi?
Nasoma Sinza pale.
Jamani, kanasoma kako chuo. Wa karibu. Karibu. Bwana, kumbe anasoma dada yangu. Ah, yuko shule anasoma chuo cha Sinza kile kinaitwaje kile? Dada yangu jamani ni wa kusoma. Ah, yuko zake chuo hapa mjini. Kwa hapo ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma tu, una mambo mengine una au ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Mzaliwa wa Dar es Salaam.
Wa hapa hapa.
Hapa.
Sehemu gani?
Sinza pale, Sinza Mori.
Mtoto wa Sinza. Eh bwana, wa vitoto vya Sinza, mtoto wa Sinza Mori huyu. Ah, kama mnavyoona watoto wa Sinza hawana baya. Okay. So karibu. Karibu tukae, pige ma story and then tukupe zawadi yako. Hebu kiangalie kikiti kisika kutupa haki. Nasikia? Kiangalie kisikutupe. Yes. Sasa wewe nimpe maiki dada yangu jamani. Mwenye unaitwa dada Nona.
Nona.
Nimpe maiki. Mimi nika hii haonekani. Ah, ikate hivi.
Ikate yani upate hata kidogo
Fresh eh? Fresh Ken.
Hapo wazungu.
Wangu nikupe mic hapa. Piga story. Bani kwa hapa hivi. Okay, umeniambia unaitwa dada Nona.
Eh, Nona.
Nona. Dada Nona, kwanza asante kwa sababu umeweza kuitikia wito. Umeitikia wito. Mimi niko na madam hapa. Ya huwa nafanya naye maharakati yangu. So mara nyingi tukiwa tunatoka huwa nakupeleka zawadi na kuwaga nashirikiana naye. Sawa eh? Ya. Madam, nafikiri umemwona dada Nona ni wa kusoma huyu mwanafunzi yuko zake chuo. So wewe na mchizi nafikiri umemwona madam bidada. So huwa anashirikiana na madam hapa kwenye majambo yetu. Hivi kabla sijaruhusu zawadi yako iletwe hapa mezani, unaweza ukatutajia labda ni nani ambaye ni mpenzi wako ambao unahisi yale anaweza akawa ameiandaa hii zawadi?
Ndio, naweza kuwatajia mpenzi wangu jina lake tu.
Alafu unajiamini, yani ana confidence.
Ndio, najiamini.
Una confidence ya kutosha.
Because he's my boyfriend.
Unaye mmoja tu?
Naye mmoja ananihudumia.
Anakuhudumia.
Ananipa kila kitu.
Okay, umeona mdada jamani anajikubali na ambaye hasiti katika kumtaja mpenzi wake, basi ujue anahudumiwa. Ukitaka utajwe, eh bwana, hudumia. Ah, unatajwa. Hebu tutajie jina lake, anaitwa nani mshikaji?
Anaitwa D.
D. Kirefu cha D ni nini?
D Mail pale.
D Mail. Ah, bwana eh. Mtaalamu anaitwa, nafikiri hata wewe alikutajia jina hilo hilo, anaitwa D Mail. D Mail, so doctor. Ni yeye. Eh bwana, D Mail na wewe katika mahusiano yenu mmedumu kwa muda gani?
Like 6 months.
Miezi 6. Na pale chuoni ndo kwa mara nyingi yeye huwa anakuhudumia nini na nini na nini?
Ananihudumia kila kitu. He give me money.
Okay, kwa wiki anaweza kukupa shilingi ngapi?
500,000.
Eh bwana.
Tano.
Eh bwana eh. Ah! Eh bwana, mchizi anaweza akatoa 500,000 kwa mwezi, kwa wiki eh? Ah! Eh bwana eh. Jamaa nakupenda sana.
Ananipenda.
Kwa hiyo tuseme kwa asilimia, mi najua maisha ya dada wa chuo jamani, naelewa vizuri maisha yao. Nasoma. Kwa hiyo kwa asilimia tuseme 90 kama anakupa hiyo hela, ina maana wewe chuo pale mshikaji ndo anastendia kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu ni jamaa. Ina maana ulikuwa ulipanga kumlipa nini kwa hiki chote ambacho nakifanya yeye kwako? Baada ya kumaliza kusoma umzalie ama vipi?
Hapana, so kunimzalie tu. Ni malengo pia tunapanga kama hivyo, maana nampenda kweli na ananipenda. Nachotaka ananipa. Everything ananipa mimi. Hajawahi kusita.
Kwa hiyo mmepanga ukimaliza chuo akuoe na nini, maisha mengine afuate.
Eh.
Anakupenda sana jamaa.
Ananipenda sana.
Ah, bwana anapendwa sana na mshikaji.
Nahisi kama uvumilivu unanishinda.
Anapendwa sana mshikaji. Ah. Oh, mshikaji anakupenda sana.
Eh, Nampenda sana.
Na unampenda pia. Ah, kweli. Mshikaji anahudumia.
Manake ni wachache sana wanaopendwa kwenye mahusiano yao. Je, unaweza kunionyesha simu yako?
Na unaweza kumuonyesha simu yako mara akaiona.
Simu yangu hii hapa.
Mpe tu aiangalie. Bila shaka kanunua yeye.
Kaninunulia.
Nilijua tu. Nilijua tu. Nilijua. Kwa hiyo umejiandaaje na kupokea kwa zawadi? Umejiandaaje kwa kupokea zawadi? Una vibe? Eh?
Nimejiandaa, nimengoja zawadi ambayo umenilipia maana nilikuwa kazi zangu.
Eh. Na hujui ni zawadi gani basi?
Sijui.
Still waiting few minutes, mshikaji atakuwa hapa then tutafanya jambo letu au vipi? Kwa tutajua kila kitu tunakiweka vipi au vipi? Okay.
Niweke loudspeaker.
Sawa. Yeah, mpige mtie narudi tumsikie mshikaji. Mwamba anaitwa D-Mile. Anakaa mtoto kake hapa kazuri.
Hello.
Halo?
Hey.
Begi fuko, uko wapi?
Ah, niko maeneo, nilikuwa nimeenda mlimani hapa. Ila nataka nichomoke mara moja.
Sawa, nakutumia location ili unifate nilipo.
Ah ah.
Usichelewe.
Nimechoka choka hivi.
Naomba uje. Tena fanya chap.
Kuna nini hapo?
Ni mara ngapi nikiwa nakuita uniulizaji hilo swali? Leo vipi?
Ah. Anyway, sawa. Sema nina njaa. Basi nunua hata vikuku nini kama unavyofanyaje.
Haina shida. Naomba uwahi.
Poa, naingia basi mara moja.
Nakutumia location hapa. Nikikata simu tunakutumia location.
Sawa.
Anakuja eh? Okay, basi ngoja mshikaji afike then tujue tunafanyaje.
Eh, anakuja.
Vipi lakini si fresh?
Nataka nimuone huyo anayetoa 500,000 kwa wiki.
Sawa dakta.
Wait, wait, wait. Mbona kama nimesikia sauti ya D?
Yeah, ni anakuja naye pia.
Naye anakuja hapa.
Yeah.
Ah.
Anakuja naye jamani. Sasa si unajua yeye ndo anayekabidhi zawadi tena. Ah, Umestuka.
Aya, wacha ningoje na hiyo zawadi yake.
Umestuka umesikia sauti ya D.
How, alafu namuita. Namuita jina gani kwanza?
Kwani umesikia jina gani?
Kwani umesikia nimeita jina hapo?
Hebu subiri kwanza aje na zawadi yake. Nimemsubiri hapa.
Wewe umesikia jina gani hapo?
Eh, dada dada, tulia.
Mimi na nani wa kumtuliza mwenyewe?
Usitake kunivuruga.
Aba, No, huyu
Nimekaa kimya muda mrefu na kuangalia.
Hebu sikia, hebu tulia.
No, sikia. Huyu ameshangaa amesikia jamaa ameita babe. Umeona? Wewe ukamjibu begi fuko, labda ndio kitu ambacho kimemchanganya. Ameita babe. Si ndio?
Tulia.
Maybe mshikaji wako amezoea kuita watu hivyo. Au anakuitaga wewe tu hivyo.
Mimi najua ananitaga hivyo. Ananitaga mama.
Eh.
Mimi naona uvumilivu unanishinda Zompa.
Ah, sasa subiri kwa mshikaji jamani afike kwanza bwana. Mshikaji afike kwanza. Noma. Kila kitu kitakaa sawa bwana.
Zompa.
Eh.
Mimi nimekaa muda wote nimetulia, lakini uvumilivu unanishinda. Wewe toka amefika huyu kinyago, nimekaa na kusikiliza tu pumba zake anazoongea.
Hebu subiri dada, usiniite kinyago. Hebu sikia.
Tena usinijibu.
Hajaelewa huyu, ameshangaa huyu jamaa alivyokuita babe.
Unajua mnanichanganya, mnyewe mmeniita kwamba kuna zawadi. Zawadi yenyewe ndio hii, mnanichanganya. Dada, mnanichanganya. Hebu niache.
Tumsubiri mshikaji afike.
Tuliza hilo fuvu lako.
Hebu sikia, we kinyago.
La sivyo hapa patachimbika.
Ah ah, nisikilize.
Usinichanganye.
Kwa sababu wewe hujui tumekuitia nini bwana, mtulie bwana.
Haya.
Tutulie jamaa afike. Au nataka mwanze Ah, no no bwana, acha bwana hizo.
Hebu Zompa niache hata nimkande hata. Nimpige hata vibao viwili huyu demu.
Mwache aje.
Kwanza, acheni hizo basi.
We.
Tulia basi na jamani.
Hivi wewe unajikuta nani labda?
Tena sikia dada, usinichanganye. Nyinyi mmeniita Nimeacha kazi yangu, nimeacha kazi yangu.
Unajikuta nani nakuuliza? Eh, ndio tunataka tukupe zawadi.
Haya sasa unikome.
Unanijibu
Unikome.
Em, sikia,
Dada,
Unasemaje?
tulia, no, tulieni, msije mkagombana.
unikome.
Tulie.
Zompa naomba uniache.
Nikome.
Zompa niache.
Usifanye dada yako.
Wewe.
Dada yako.
Wait.
Tulia, kaa chini.
Wewe mtoto hata mkononi hujai, unataka kubishana na mimi wewe?
Madam, mshikaji
Wewe ndio usibishane na mimi.
Unataka kubishana na mimi?
Madam, naomba no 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 no, kaa chini bwana, kaa chini.
Koma wewe. Koma.
Shetani mwenye mguu mmoja wewe kahaba usiofunzwa kwa kunzika.
Kaa chini hata hicho. No, usibishane naye. Kwani unamjua ni nani huyo?
Mimi simjui. Nyinyi mmenitaja hapa.
Basi tulia. Simjui.
Kaa kimya.
Mmenitaja hapa.
Ehe.
Haya, sawa.
Sawa, unakuja kuchukua zawadi. Madam, mimi naomba ukae.
Achana.
Napewa 500,000 kwa wiki.
Madam, naomba ukae.
500,000 kwa wiki nywele ndio hizo zimefubaa.
Eh, ndo napewa dada, ndo napewa.
Madam, naomba ukae.
Kwa hiyo
Hey.
Jamani, hebu kuwa na usi kama dada yako.
Yaani natamani hata ile meza nikubonde nalo wewe mtoto.
Usi kama dada yako, hebu tulia basi kwanza.
Dada yangu mimi namjua, mimi simjui. Kaka, mimi simjui, tuheshimiane.
Shetani.
Ah, basi tutulie kidogo jamani.
Haya.
Tuliza fuvu lako. La sivyo mtu atachimbika.
Anakuja mshikaji. Hebu tukae chini tuzungumze jamani. Sasa alikuwa mlimani tu hapo. Eh? Sasa alikuwa mlimani tu hapa.
Ndio huyo anapiga.
Hebu msikilize. Eh. Mlimani City na hapa ni karibu sana.
Umefika wapi?
Nishafika hapa. Ya, nimefika, naona location inaonyesha nimefika.
Aya, pandisha hizo ngazi uje huku juu.
Kafika sehemu gani?
Hapa naona kuna ngazi mbili, kuna kulia na kushoto. Sasa hii nyingine na
Di, pita zote ufike.
Oa, uko chini kwenye parking hapo au?
Eh?
Uko kwenye parking au?
Ah, nipo kwenye ngazi.
Ni hapo chini, si ndio?
Eh.
Sasa ukipandisha hapa hapo hapa juu hapa kuna sehemu watu wanakujaga wanashangaa, kuna vio watu wanakuja kushangaa shangaa wanapiga picha hapo, unapajua hapo?
Ah, okay.
Ha?
Nimepapata eh.
Eh, ukishafika hapo sasa upande wa kulia huku kuna kibanda fulani watu wanakunywa kunywaga juice. Ndio tupo kwenye hiki kibanda hapo. Uje hapo.
Ah, poa.
Ah. Natamani nende nikamchukua lakini sasa na nyinyi hapa mnanichanganya sasa na nyinyi bwana.
Mtu.
Jamani, si umeshaelekezwa, unataka nini kingine?
Mbona hasira mke wangu?
Msipigane.
Na umeelekezwa fika sehemu fulani.
Sawa, nafika basi.
Oh, msipigane.
Mama mtu, mama mtu.
Eh. Msipigane jamani. Sawa? Msipigane. Jamaa anakuja jamani, naombeni tutulie, sawa? Tutulie. Sasa nashangaa mnaanza kupanikiana mapema jamaa hata hajaja. Zawadi haijatoka mnaanza kupanic. Kweli?
Yaani mimi wa kufananishwa na vitoto vya 2000. Ah, kweli dunia imeisha.
Mshangazi, tulie mama.
Wewe.
Tulia.
Kwa nini hivyo jamani?
Wewe, koma.
Madam, hebu
Koma.
Yaani,
madam.
Hey.
Hem tulieni basi.
Wewe
Madam, hebu kimbe.
Kama unajua yake, vunja.
Hem acheni hizo.
Hivi unajua kama ni mtoto mdogo sana kwangu wewe?
Wewe na ushangazi wako utapeleka kule.
Sikia mdogo.
Wewe.
Em acha hizo basi. Usi kama dada yako jamani, mbona hivyo?
Dadangu gani? Mimi namjua.
Kwani ulichokasirika kitu gani?
Simjui.
Mshikaji kuitwa baby au? Amulike jamaa huyo hapo. Sio?
Eh, ndio huyo huyo.
Yeah. Oh, karibu mwanetu. Karibu.
What?
Karibu tunazungumza tu mwanangu, si uje pita ukae kwa huku.
Akae, akae ili iweje?
Karibu. Sogea tu mwanetu.
Kwani hapa amekuja kukaa Zompa?
Sasa ndio tunazungumza, eh?
Tuzungumze nini?
Yes again jamani, part 2 ya hii video sitoiposti hapa kwenye akaunti yangu kwa sababu ya hiki kipande cha hapo mbele hakikuwa vizuri. So kila nikipandisha hii video YouTube wanaishusha kutokana na sheria zao. Sasa kuna akaunti nimeitagi hapa chini inaitwa Fadhila Media, nimemwomba huyu madam ni post part 2 kwenye akaunti yake. Ukimaliza kuangalia part 1 kwenye akaunti yangu, nenda kaangalia part 2 kwenye akaunti ya madam iko hapa chini, inaitwa Fadhila Media. Asanteni sana, nawapenda sana.